Lakini nianze kwa kukaribisha rasmi mgeni rasmi wetu, mkuu wa wilaya, katika viwanja vyetu hivi vya ofisi ya Chama cha Walimu Tanzania wilaya ya Serengeti. Karibu sana, tunakukaribisha sisi viongozi wa wilaya, lakini pia kama walivyokukaribisha viongozi wangu ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, tunakuomba pamoja na msafara wako ujisikie mko nyumbani, kwa sababu hawa ndio waliokufanya hivyo ulivyo. Mwalimu, a teacher is a miniature god. Tumewafinyanga kina Dr. Mashinji. Mara ya kwanza tulikufundisha kwamba 1 kujumlisha 3 ni sawasawa na 3 kujumlisha 1. Lakini baadaye tulivyokupeleka kwenye taaluma ya walimu tukakwambia 1 kujumlisha 3 au 1 mara 3 sio sawa na 3 mara 1 katika taaluma yenu. Ni hawa hawa. Kwa hiyo huko kwa waliokufundisha, na uwe na amani. Ndugu mgeni rasmi, nachelea niseme nini mbele yako, lakini napenda niseme tu kitu kimoja kwamba duniani hapa kitu kinachofanya kitu kiwepo ni wazo. Vitu vyote, pikipiki, gari, nyumba, nini, ilianzia kwenye wazo. Nashukuruni sana kitengo cha wanawake wilaya, walikuja na wazo hilo kama alivyoelezea katibu wa mkoa. Ilikuwa waende watoe majiko haya, majiko kama 20 kwa walimu. Muonyesha hii ndiyo gesi na hizi ndiyo kuni. Kuni zinatoa moshi hivi, zinachafua mazingira kwa mtindo upi? Atatambua kwa kuona. Kwa hiyo hizi ni zana za kufundishia pia kwetu sisi. Utafundisha maada kama maada, kumaanisha mata, aina zake, na utamuonyesha gesi ikoje. Kwa hiyo lazima tuondoke tuwe wanyumbulifu, tusichukue chombo hiki kwa kwenda kupikia tu. Tuende tukitumie, kitusaidie kuwaelimisha au kufikisha knowledge kwa wanafunzi wetu. Lakini pia kupitia kwenu sisi tunaamini kwamba mtakuwa mabalozi sasa kwa jamii nzima kupitia hawa wanafunzi wetu ambao tutakuwa tumewaonyesha umuhimu wa majiko ya gesi, umuhimu wa kutumia gesi. Watakuwa mabalozi katika familia zao. Na ninaamini mpango mkakati wa serikali kuhusu utunzaji wa mazingira ambao ni mpango kupitia Wizara ya Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais, kwa maana kwamba 2004 tunatarajia nchi yote itumie gesi. Sisi tutakuwa tumeshafikisha lengo tayari. Niwaombe na niwaahidi, sisi viongozi wenu Chama cha Walimu bado tuna mawazo mengi na tutayauza kwa wadau, kwa sababu unapokuwa na wazo ukiliuza kwa wadau linafanyiwa kazi. Tunataka kati wa kutafuta wadau angalau watufadhili pia kwa upande wa sekondari. Tuanze na sekondari, ziko takriban sekondari shule 42 kama sikosei. Kuwe na TV kila shule. Hii TV sio kwa ajili ya kuangalia tu. TV hizi zitumike kufundishia. Mkikumbuka 2020 kwenye janga la corona, wanafunzi walikuwa wanaunganishwa kupata elimu kwa njia ya TV. Kwa hiyo inawezekana sasa wilaya kama wilaya tukafanya mkakati huo na tukafanikisha Kuweza kumudu mwalimu mmoja wa physics ambao ni wachache sana shule zote za wilaya hii. Inawezekana. Huo ndio mpango mkakati ambao tunawazo tena sisi kama viongozi wa chama cha wilaya hususan Serengeti, tunalo hilo wazo, tumelikaa sisi kama secretariat. Nimelitamka hapa, tulikuwa hatujashirikisha kamati ya utendaji kwa bado tuko katika kulitazama, lakini secretariat kwa maana kwamba mimi mwenyekiti, katibu pamoja na mhazini tumeshaweka wazo hilo tayari baada ya kuona hili limefanikiwa kupitia kitengo cha walimu wanne. Kwa hiyo mtarajie mengi, sisi kama viongozi wenu tunayo mengi ambayo yataibuka, na ninaamini kupitia wadau hawa, na nitumie nafasi hii wadau wetu mlione hilo, ikiwapendeza hata leo mnaweza mkasema TV zipo 45, tapendeza sana, ili tuweze kwenda na wakati, tusilie hatuna mwalimu wa kemia, hatuna nani. Dr. Mashinji ni mtaalamu wa biolojia. Sasa akiwepo pale ofisini anaweza akatufundisha wanafunzi wetu mada ambayo tunahitaji aifundishe akiwa ofisini kwake pale at once, wilaya nzima. Inawezekana hiyo. Kwa hiyo mawazo kama hayo ni mawazo ambayo ni productive, tunayawaza na tunaamini kupitia wadau wa elimu tutafanikisha. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tunao mpango pia wa ununuzi wa gari kwa maana ya kuboresha huduma kwa wanachama wetu pale wanapokuwa na shida, lakini pia hata wanapokuwa na raha. Walishatupa idhini, na kwa vile leo wapo hapa, najua kwa mawazo yao wanaweza kaona tumechelewa sana. Bado hatujachelewa. Nadhani naweza nikasema ndani ya miezi miwili ijayo gari linaweza likapatikana, na mwenyekiti wa mkoa yupo hapa, nasikia atanisaidia kupushi huko makao makuu ili tuweze kuleta hilo gari. Tuna mpango wa kununua Tata yenye thamani si chini ya milioni 100. Hilo gari litapatikana. Yote haya ni kumfanya mwalimu afanye kazi katika mazingira ambayo hayaleti shida, atulie, afanye kazi yake bila usumbufu, apate chakula. Swala time management, kweli kuwe na time management, wakati wa chakula ni wa chakula, na anarudi katika vipindi vyake. Baada ya kusema hayo, basi niombe nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wangu wa mkoa CWT Comrade Abdalla Malima aje aweze kumkaribisha mgeni rasmi aweze kutoa nasaha zake.